Kufa. Kwani walikuwa wanaficha nini? Kifo ya mtu inafichwa, ugonjwa inafichwa. Madam Ida, nakuuliza utuambie kifo ya baba, Ida, utuambie na kifo ya baba. Hatutakubaliana na we mama yetu. Ulituambia baba ameenda India kuogelea, baba ameenda kupumzisha akili. Kenya ilikuwa imejaa na maneno mengi. Inafuata aje leo baba amelala? Ida, inafuata aje leo Raila hayuko? Baba leo hayuko aje? Hapa tutaelewana na wewe. Jana juzi Oburu aliongea ati baba anaingia leo, baba anaingia leo Siaya, mkutano iko Siaya, jana iko Siaya, inaongoja baba. Leo inafuata aje ati baba amekufa? Raila amekufia nani? Raila ameua nani? Unamaliza baba amefanya nini? Mtetezi ya wanyonge huyu amekosa nini? Baba amekosa nini ambayo sasa wanamfanya hivi? Kwa nini mnamaliza baba? Kwa nini hamkutuonyesha hata siku moja tuone baba ndio huyu amelazwa? Bibi yake alisema vizuri, baba ni mzima. Baba ameenda India, baba ameenda India, ameenda kupumzisha akili. Inafuataje leo baba amekufa? Jana kwa gazeti ati baba anaenda kukatwa mguu. Nini walikata mguu aje ndio baba akufe? Na tunajua Raila ako na mguu zake mbili. Kwani hii mguu ilianza lini? Ilikuwa ugonjwa gani ilishika baba ndiye akatwe mguu? Ilikuwa ugonjwa gani ilishika baba ndiye akatwe mguu?
Nashangaa watapita aje?
Watavunja, watavunja hiyo gate.
Mbona amerudi na huko, anaenda wapi next sasa?
Akia. Hiyo gate wanavunja.
Walai, walai tena. Wa, hebu ona.
Donga koni, donga koni.
Wa.
Si nimekwambia, wanavunja.
Na wameivunja walai.
Wamefungua.
Ile ingine imeanguka. Lakini kanye.
Ginya ting'o nyaka gate no ma gidhigo kwanza.
Sachie, wanaenda wapi sasa?
Akia. Gichak giluoro kendo gibiro. Eh, ona watu. To ne jok mosedhi.
Ilikuwa tarehe 15, Kenya yote tulihuzunika, baba ametuacha. Watu wa Bondo, Kibra na Wameru tulihuzunika kusikia baba ametuacha. Woi, woi, Baba Raila Odinga, mbona umetuacha? Woi, woi, Baba Raila Odinga, mbona umetuacha?
Mambo ni live kabisa Nairobi, Kenya. Mambo ni live, mambo ni live. Joey.
In honor of the Right Honorable Raila Amolo Odinga's extraordinary contribution to our nation, I have declared a 7-day period of national mourning, during which the national flag shall fly at half-mast across the Republic of Kenya and in all our missions abroad. As a mark of respect, I have postponed all my public engagements for the coming days, and I ask all other public servants and leaders to do the same so that we can join the nation in this period of mourning and deep reflection. Our former Prime Minister, Raila Amolo Odinga, shall be accorded a state funeral with all attendant honors. In consultation with the family, a committee to be co-chaired by the Deputy President, Professor Kithure Kindiki, and the Siaya Senator Oburu Odinga has been set up to coordinate the funeral arrangements. At the same time, the Government of India, at the request of the Government of Kenya, has offered to facilitate the repatriation of the remains of our former Prime Minister. Consequently, a delegation comprising government officials and family members, led by Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, is leaving immediately for India to facilitate proper organization in the repatriation of the remains of our brother, the Honorable Raila Odinga. Other members of the delegation are Cabinet Secretaries Kipchumba Murkomen, Hassan Joho, and other ministers, National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah, Minority Leader Junet Mohamed, and other members of the Odinga family, Jaoko Oburu Odinga, Kevin Obio Oginga, and others.
And Ida.
And Mama Ida herself, the family has finally decided that she will join.